Majina naitwa Mbutusio Mwakihaba. Mimi ni mwenyekiti mstaafu wa huu mtaa wa Nyahingi uliopo ndani ya kata ya Mkolani. Lakini pia mimi ni mwenyekiti mstaafu kwa maana ya kwamba nilikuwa mwenyekiti wa mtaa 2014 2019. Lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema 2019 mpaka 2021, 23. Hali ya uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka huu si nzuri sana, na nasema hivyo kwa sababu nimetembelea vituo vingi vya kata ya Mkolani, na baada ya kutembelea vituo vya kata ya Mkolani pia nimetembelea kituo hiki. Mwitikio wa wapiga kura ni mzuri, wapiga kura wameitikia, lakini kunaonekana na dalili za udanganyifu nyingi ambazo zinaashiria kuwa na kutokuleta uchaguzi kuwa kutokuwa sio huru. Vijana wengi wa Green Guard wamepewa nafasi za umgambo kama jeshi la akiba ili kuwepo kwenye vituo. Hapa tuna vijana wengi wasiopungua karibia 8 ambao ni vijana wa Green Guard. Sasa kwa sababu hatuwezi kuwaainisha kutokana na kutokuwa na vitambulisho vyao, hawana ID zozote walizozivaa, kwa wao wamekaa kama hivyo, ila tunaona zile halas kwa wagombea wetu hasa wajumbe, lakini halas kwa kigundua kwamba huyu mtu anaweza kuwa anakwenda kuchagua mtu ambaye sio wa mlengo wao. Hiyo ndio shida inapoanzia hapo. Watendaji kwa maana ya hao wafanyakazi wanaohudumia zoezi la upigaji wa kura hawana shida. Hawana shida. Kama shida wanazo kasoro, maana wakati fulani labda wana maelekezo mengine hatuyaoni, labda bado wameyaficha kwa maana ya hivyo. Lakini tuseme tunaweza tukasema kwamba nini kifanyike? Hakuna njia mbadala Tanzania kushiriki zoezi la ugatuzi wa madaraka kuja kwa wananchi, hasa kwa habari ya serikali ya mtaa, mpaka hapo ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapoweza kuchukua zoezi hili na kuanza kuliratibu moja kwa moja, kuliko sasa tume inayotengeneza au mamlaka iliyopewa kusimamia uchaguzi huu inatokana na makada wa chama kimoja ambao mwisho wa siku kunakuwa na biasness. Kwa hiyo haya ndio maoni yangu sana kuhusu uchaguzi huu, na kwa sababu hii nchi ni yetu moja na taifa letu hili ni moja, kama kweli tungelikuwa tunajali taifa letu, tungewaacha wananchi watoe maamuzi yao. Wote wanaogombea ni Watanzania, wana Chadema ni Watanzania, lakini wana CCM ni Watanzania. Kama mtu anashindwa ashindwe salama, na anayeshinda ashinde salama. Hii inaweza kuleta amani katika nchi.